منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sheikh Khalifa amefanya mengi katika dini, na yeye ndiye aliyekuwa bega kwa bega na Sheikh Kasim bin Juma, na ndio maana tukajitahidi kumtafuta shekhe huyu ili aje aseme na Waislamu, atueleze Waislamu historia ya mashehe. Kwa haraka ni kwamba Mtoro ndio alikuwa kitovu cha harakati, msikiti wa Mtoro ule. Kabla mimi sijawa Muislamu, nakumbuka tulikuwa tukisikia Mtoro. Mtoro ilikuwa ikisimamiwa na Sheikh Kasim, Sheikh Khalifa Hamisi na Sheikh Wakati, ndio walikuwa wakiwa pale Mtoro. Tukubali tusikubali, kazi iliyofanywa na Sheikh Khalifa, kazi iliyofanywa na marehemu Kasim Juma na Waislamu wa zama zile, kikweli ilifanywa kazi kubwa sana, na nyakati ziliruhusu wafanye hayo, na matunda ndio haya tunayaona. Kipindi kile mihadhara ilikuwa ndio inachipuka, wasiokuwa Waislamu walijitahidi sana ili kufunga mihadhara, lakini kina Sheikh Khalifa Hamisi, marehemu Kasim Juma, kina Sheikh Wakati walikwenda mpaka Ikulu kwa Rais Ali Hassan Mwinyi, wakafanya dialogue kubwa sana pale State House kuzungumzia masuala mazima ya mihadhara. Walifanya mengi sana. Kwa hiyo leo Sheikh Khalifa atazungumza kueleza wasifu wa mashehe, kazi walizozifanya, na atatukumbusha sisi tuko wapi, tufanye nini, tunakwenda wapi. Huu ndio ukweli. Na vile vile kama shehe atapata nafasi atazungumzia historia kidogo ya Profesa Kigoma Malima, ana mchango mkubwa katika dini, na atazungumza mambo mengi sana ya Waislamu na Uislamu. Na bahati mbaya kuna watu wanasema tu, lakini kikweli hawajui harakati zimetoka wapi. Sheikh Khalifa amewahi kuzunguka nchi nzima, nchi nzima akiupromoti Uislamu. Marehemu Sheikh Kasim Juma umri wake wote kautumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kasim Juma amekamatwa, ndio mashehe wa kwanza kukamatwa kuwekwa jela. Sheikh Khalifa Hamisi amekaa jela kwa ajili ya Mungu. Kuna watu hawajui. Kuna watu hawajui, wamekuta harakati zimepungua kidogo, hawajui. Kwa hiyo haya yote atayazungumza Sheikh. Na vile vile Sheikh Khalifa baada ya mazungumzo yake atafanya dua fupi. Dua fupi itakuwa baadhi ya watu wataombewa dua, akiwepo Rais wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kama Muislamu zetu, Alhaji Ali Hassan Mwinyi tutamwombea dua, ni miongoni mwa marais waliofanya wema mkubwa sana kwa Tanzania. Tukubali tusikubali, tulikuwa tujui kuvaa kanzu, si wakati ule ni Wakristo hatujui kuvaa suti. Baada ya kuja Rais Ali Hassan Mwinyi tulijua kuvaa suti, kufunga tai. Kwa ni matunda ya Waislamu wenzetu. Baada ya kuwa wameshika nafasi kubwa za kiuongozi, walifanya uadilifu, wakatenda haki, tukaona neema. Kwa vile vile tutaombea dua Mwenyezi Mungu afanyie wepesi makaburini. Mimi sisemi mengi, nimshukuru sana Sheikh Wakati sana sana kwa kutupa nafasi ya kufanya dua hii msikitini humu. Kuna baadhi ya misikiti tulikwenda, wakaanza kutupiga danadana kama vile maharage yako kwenye kikango. Kwa hiyo lakini Sheikh Wakati baada ya kumpigia simu akasema njoo, njoo. Na vile vile Mwenyezi Mungu katika dua hii apelekee wahadhiri wa Kiislamu, wahadhiri akiwepo Sheikh Said Liko, Marehemu Magezi Shabani Malanda, watu hawamjui Magezi Shabani, kafanya kazi kubwa sana sana sana, kasilimisha maelfu ya watu Magezi Shabani Malanda. Marehemu Kigoma Mwilima ndio wenye viti wa kwanza wa mihadhara. Mzee wetu Ngaliba Kawemba kutoka Kigoma, hiyo ni line Kigoma line hiyo. Waliingia Dar es Salaam, ndio watu wa kwanza kuifungua Biblia kusema Yesu si Mungu. Watu walishangaa. Athmani Matata, bingwa wa sayansi ndani ya Qur'ani. Hilo ni jopo la kutoka Kigoma mwisho wa reli, liliingia Dar es Salaam. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi makaburi kwao. Kwa kweli kazi walifanya.
Assalamu alaikum wapendwa Waislamu na ndugu zangu tuliohudhuria katika hafla hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya salamu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwanza ni toe taarifa tu kwamba hadhara tulionayo hapa ni sehemu ndogo tu ya mashehe ambao tuliowataja hapa na kuwaombea dua, lakini mwisho tumemwomba Mwenyezi Mungu awasamehe wote waliokufa hali ya kuwa ni Waislamu, lakini vile vile awasamehe Waislamu wake kwa waume na wazazi wetu kwa ujumla wao. Katika tuliowarehemu yuko mtu anaitwa Mwalimu Songoro Marijani Lwano. Wale watu wa Kigoma umri wangu wanamjua huyu mtu. Huyu alikuwa ni mtu mzima, mwalimu wa shule na ambaye alikuwa ndio mwalimu wa kwanza wa Biblia. Mwalimu Songoro Marijani alimsomesha Sheikh Abubakari Juma Mwilima, ni mwanafunzi wa Mwalimu Songoro Marijani Lwano. Mwalimu Songoro ni mwalimu wa Mzee Musa Hussein, na huyu Musa Hussein ndio mwalimu wa Ngariba na Kawemba. Hapo kabla Ngariba naye pia alikuwa ni Mkristo. Ngariba ni mwanafunzi wangu mimi katika kumsomesha Qur'ani. Hawa watu ndio ambao waliofanya kazi kubwa sana chini ya mwenyekiti wa Sheikh Abubakar Juma Mwilima, na walizunguka nchi nzima hii kwa ajili ya kutangaza Uislamu, umoja wa Mwenyezi Mungu na kukataa kama vinavyokataa vitabu vya Mwenyezi Mungu kwamba Bwana Yesu hakuwa na hakupata kuwa Mungu, bali alikuwa ni mmoja katika manabii wakubwa waliokuja na vitabu walipotumwa na Mwenyezi Mungu kuwapelekea ama kutuletea wanadamu. Kazi yao hii imekuwa ni kubwa sana. Kwa mfano, kule Kongo mahala panapoitwa Ubembe, marehemu Ngariba Musa Fundi alikwenda kule, alisilimisha kijiji kizima, kijiji chote, wake kwa waume, vijana kwa wazee, wote wakageuka kuwa Waislamu na kanisa lao likageuka kuwa ni msikiti. Kazi hii alifanya marehemu Ngariba. Miaka ya 83 mwishoni tulianzisha darsa pale Kariakoo, mahala ambapo ipo ofisi ya mkoa ya BAKWATA. Darasa lile lilikuwa na mwenyekiti akiitwa Saidi Watuta pamoja na Kapaya, walimu akiwa ni Sheikh Othman Matata, akiwa Saleh Ngoi, mimi mwenyewe, akiwemo nani Sheikh Muhidini Ileo Nyange, na baadaye akaja akajiunga nasi Sheikh Ali Bin Saleh.
Tukatengeneza kundi kubwa sana pale la watu ambao hadi hii leo shughuli hii inaendelea kila pahala Tanzania nzima. Watu wanafanya kazi na Waislamu wanakuja makundi kwa makundi. Hizi zote ni kazi za watu hawa. Mwenyezi Mungu awarehemu na awape makazi yaliyokuwa mema peponi. Nilisema hili kwa kifupi tu kwa sababu ya muda, lakini tutalieleza kwa urefu na katika video mbalimbali kwenye channel yetu ya YouTube inaitwa Mizani Online TV. Nenda kwenye YouTube, andika Mizani Online TV, utapata haya yote tunayoyasema kwa ukamilifu. Lakini niende kwenye jambo la pili. Kumekuwa na vita vikubwa sana kati ya wananchi wenyewe kwa wenyewe, na hivi ni vita vya kidini. Wakati alipoingia madarakani mzee wetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi, pale ndipo ilipoanza kudhihirika namna ambayo watu wa upande wa pili walivyokuwa na chuki kubwa sana dhidi ya Waislamu. Mzee Ali Hassan Mwinyi ilifika kipindi akawa akizomewa kwamba ni mdini, analeta watu kutoka Zanzibar, anawapa madaraka katika serikali, na kwamba nia na shabaha yake ilikuwa ni kuisilimisha Tanzania. Mzee Ali Hassan Mwinyi aliundiwa kundi la wabunge karibu 50. Wabunge hawa walikuwa wanafanya propaganda za kutaka kumuimpeach. Kuimpeach maana yake ni wabunge kukaa katika bunge na kupiga kura ya kutokuwa na imani na uongozi wa Rais Ali Hassan Mwinyi, chuki ikiwa ni Uislamu. Mzee Ali Hassan Mwinyi ni kipindi chake mihadhara ilikuwa imepamba moto, aliikuta yeye, hakuianzisha, lakini iliambiwa kwamba yeye ndiye aliyekuwa mdhamini wa ile mihadhara na ndiye anayewasapoti wale walikuwa tukiitwa sisi Waislamu wenye siasa kali. Tulikuja baadaye kwa sauti za makanisa, na tunayo maandishi, tunayo matoleo yao, wakaandika mambo mbalimbali. Moja ni kwamba tumetumwa sisi na Waarabu kutoka nchi za Kiarabu kuja kuvuruga amani na utulivu wa nchi. Mwisho wa siku tukafunguliwa mashtaka kwamba tumekwenda kuvunja mabucha ya nyama za nguruwe na kuiba mizani na mapanga ya kukatia nyama za nguruwe. Tulikwenda mahakamani, mnashtakiwa kwa kosa la kuvunja mabucha ya nguruwe, kuiba nyama za nguruwe na mizani na visu vya kukatia nyama za nguruwe. Tumekaa jela huko. Mwisho wa siku baadhi yetu tukaachiwa. Mazinge ambayo hadi sasa anaendelea na shughuli hizo. Alifungwa, kama nitakuwa sikusahau, alifungwa miaka 4. Mazinge alikuwa ni mhanga wa jambo hilo. Lakini vile vile kukawa na kampeni ya kumtaka Rais Ali Hassan Mwinyi aondoke katika mamlaka, na kwamba gharama yake wabunge walijitokeza kutaka muungano wa Tanzania na Zanzibar, Tanganyika na Zanzibar ufe. Mwalimu Nyerere alitoka Butiama akaja Msasani, akawaita wabunge hawa mmoja baada ya mmoja, akizungumza nao. Fitina hiyo ikawa imekufa hivyo. Nalitoa hilo kwa muhtasari na lina maelezo mengi, nitakuja nitayatoa na nitatoa vielelezo vyake kwenye TV.
Lakini la mwisho, kila alipoingia madarakani Muislamu, akiwa rais Muislamu, basi inakuwa ni shabaha halali ya watu wa dini ya pili kumpiga vita yule ili aonekane kuwa hawezi na hafai kuongoza. Nitoe mfano mchache. Wakati wa utawala wa awamu ya 4 ya Rais mstaafu Jakaya Kikwete, baadhi ya makanisa waliwataka waumini wao wakalale makanisani usiku wa kuamkia kupiga kura, ili wawe na hakika kwamba wanampigia kura za kumkataa Kikwete, kwa kuhofia kwamba labda wakienda nyumbani wanaweza kwenda wakapata mawazo tofauti wakabadilika. Kwa hiyo wakalala makanisani, asubuhi wanaamkia kwenye vituo vya kupigia kura kwa lengo la kumuondoa Kikwete madarakani. Lakini la mwisho, fitna kama hiyo imemjia rais aliyoko madarakani sasa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye amekutana na fitna nyingi sana. Fitna ya kwanza ni pale serikali ilipoingia mkataba na kampuni inayoendesha kitengo cha makontena kule bandarini. Kampuni ile inaitwa DP World. Kampuni haiitwi jina la kampuni, anasema Samia ameuza bandari zetu kwa Waarabu. Napozungumza neno hilo, haikusudiwi kwamba Waarabu wana mataifa. Ukienda kwenye OIC, Jumuiya ya Mataifa ya Kiarabu, yako takriban 57. Unaposema Waarabu wameuziwa bandari, mataifa yote 57 yamekuja kuendesha bandari. Hawasemi kuwa ni kampuni ya uendeshaji bandari, la, wanasema Waarabu. Wanaposema neno Waarabu maana yake ni Uislamu, kwa sababu wao chuki yao ni Uislamu. Vita hiyo imeendelea na Kanisa Katoliki ndio kiongozi wa kazi hiyo, na hadi hii leo toka Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, Kanisa Katoliki limekwisha toa matoleo ya makala 8. Makala hizi zote zikimsuta, kumdhalilisha na kuonyesha kwamba hafai kitu katika kuendesha nchi. Vita hivi vinaendelea. Vita hivi viko katika masuala ya elimu, kuhakikisha watoto wa Kiislamu hawapati elimu, na tutatoa zile matokeo ya watoto wanaotoka shule ya msingi wanakwenda secondary mpaka wanafika university kwa miaka, na zina source ya kuaminika. Hilo ni moja. La pili, kuna tatizo la kila anapochaguliwa Muislamu kushika nafasi fulani ya uongozi. Hilo nalo linakuwa ni tatizo kwa upande wa wenzetu. Tulikuwa tukijaribu kupambana na mambo hayo ili kusudi tuweze kuwaamsha Waislamu waweze kujitambua na kutambua na kuzishughulikia haki zao za kiraia. Nyingine ambalo nataka kusema ni kwamba wengi kati yetu tunatazama hii mitandao ya kijamii. Kuna vikatuni vinachorwa siku hizi, kuna utaalamu wanaita nini, AI. Anaonekana Rais Samia Suluhu Hassan amevaa nguo kama mwenda wazimu hivi, anacheza cheza na sauti yake imeigizwa inawekwa pale, mtu mnyonge, dhalili na asiyefaa. Kuna matangazo kwamba taarifa inatangazwa rasmi kwamba Samia Suluhu Hassan hali yake ni mbaya sana, wananchi muwe tayari, dakika chache zijazo litakuja tangazo kuwa ameshafariki.
Kuna matangazo yanayotangaza kwamba Rais Kikwete tayari ameshafariki katika hospitali ya Mzena na atazikwa siku fulani. Haya mambo yote yanatengenezwa na makanisa. Hata majuzi pia kulikuwa huyu bwana akiitwa Tito. Huyu Tito zamani alikuwa tunamuona kama ni mwendawazimu fulani, hata alikuwa ni shoga. Yeye mwenyewe kasema, kasema kwamba mimi nilikuwa shoga, sasa hivi nimeacha. Huyu naye kamtukana sana Mama Samia na kiasi cha kumwita kuwa ndio muuaji na ndio mtekaji, na wengine wanajiita kwamba wao ni manabii. Sasa sisi Waislamu tunafanya nini katika kipindi ambacho tunaona mapambano yanayoendelea ni dhidi ya dini yetu? Haijapata kutokea katika historia ya nchi. Siku moja amekuja mtawala ambaye si Muislamu, akatokeza kikundi cha Waislamu kutokeza kipindi cha Waislamu kuonyesha kumkataa rais wa nchi kwa sababu ya dini yake. Waislamu wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu, kuwaheshimu, wakaa nao kwa wema, kufuata maagizo yanayotolewa na rais, na wala hawatujapata hata wakati mmoja kumbagua rais kwa sababu si Muislamu kama sisi. Sasa kilichopo ni kwamba vita hivi vinaendelea dhidi ya Rais Samia, ambavyo ni vita vya kidini na vinaongozwa na kanisa Katoliki, na wanatukana matusi kama hayo. Jambo la kushangaza, jambo la kufedhehesha sana. Siku mbili tatu zilizopita katokea shekhe mmoja, na huyu shekhe ningemtaja jina, lakini najua shehe wakati haendani na haraka za namna kama hiyo, sioni tabu ya kumsema jina lake, lakini nitamtaja kwa njia nyingine kwamba huyu ni mtu mpumbavu. Mtu mpumbavu ni mtu ambaye haelimiki, hata akifundishwa hawezi kujua. Sifa nzuri kwa binadamu ni ujinga. Tena msikiti wa Mtoro anasema wale waliokuwa wakiwashutumu watu waliokuwa wanawafanyia hila Waislamu, wanaupiga vita Waislamu, wakawa wanawalani watu wale, walifanya makosa makubwa sana, na wengine wahamishwe kupelekwa huko walikotoka. Kasim Juma alikuwa mtu mjinga. Kasim Juma alikuwa ni mtu mjinga. Hivi watu wanapokuja akasimama mtu anamchora kinguo Rais Samia Suluhu Hassan, kavaa kikaptura, amekaa kama mwenda wazimu, yuko katika soko la takataka. Huyu shekhe anasema kwamba wale haitakiwi kuwalaani wala kuambia maneno makali, sisi tuombe dua. Dua gani unasema wewe? Faman i'tada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma a'tada ilaykum,
Allahu Akbar.
atakaye kushambulieni na nyinyi mshambulieni namna ile ile ambayo yeye alikushambulieni. Kuna uadui zaidi ya kutangaza kwamba rais amekufa? Kama mtu anasema, anatoka hapa anasema kwamba Khalifa Hamisi kafa, anakwambia wewe ambaye ni mtoto wake, wewe ambaye ni mfuasi wake, maana yake ni nini? Na wewe unajua yuko hai, kuonyesha kwamba huyu mtu amepita upeo wa chuki katika nafsi yake. Wajibu wetu sisi kama Waislamu, hawa wanaomtukana rais wakitukana kwa matusi, na sisi tuwarudishie matusi hayo hayo. Huyu bwana anasema tusiwaombee, tusiwajibu chochote, tuache tu waendelee kutukana, sisi tukaombe dua. Dua ni ibada, dua ni ibada, tena ni mukhul ibada, ni ubongo wa ibada. Wanapokaa katika kitabu watu kusoma dua kama tulivyosoma, inawezekana katika kundi letu sisi sote akawa mtu mmoja tu ndio sababu ya kukubaliwa dua yetu.